When Mr. Sifuna speaks, he's speaking on behalf of the party.
Chama cha ODM lazima kiwe kwenye debe.
My brother Sifuna, please, I am a member of your party.
ODM is not in government.
I don't belong to any other party. I belong to ODM. If I fail, there is no way 2027 you are talking about, you will convince anyone.
Wakati nafanya kazi yangu, wengine wanasema oh, Sifuna anapinga, Sifuna anapinga. Ile kitu najua baba aliniambia ya kwamba even after we donated our experts to government, ODM is not in government. Alisema mwenyewe na atarudia hapa. If ODM is not in government, the Secretary General of ODM cannot be in government. Surely.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.
Starting with the Secretary General. My brother Sifuna, please, I am a member of your party. I don't belong to any other party. I belong to ODM. If I fail, there is no way 2027 you are talking about, you will convince anyone that ODM can run a government. And I belong to this party. I put a lot of effort since you sent us to the government. And the reason why I'm putting a lot of effort to reform this economy, Baba, I found this economy in bad shape. Si mchezo, ilikuwa mbaya. It was bad. But the reason why I'm putting my effort, apart from being patriotic, I wanted to demonstrate to the whole world that if Raila Odinga became the president, these are the people he would have gone with to the government, and this is what they would have done. And therefore, my concluding remarks is that if I am there, I expect total 100 support from the party. Starting with the Secretary General. My brother Sifuna, please, I am a member of your party. I don't belong to any other party. I belong to ODM. If I fail, there is no way 2027 you are talking about, you will convince anyone that ODM can run a government. May God bless.
Wakati nafanya kazi yangu, wengine wanasema oh, Sifuna anapinga, Sifuna anapinga. Ile kitu najua baba aliniambia ya kwamba even after we donated our experts to government, ODM is not in government. Alisema mwenyewe na atarudia hapa. If ODM is not in government, the Secretary General of ODM cannot be in government. Surely people. Kama ningejua Kijaluo ningeeleza na Kijaluo. Pia mimi mkono yangu haina pete, mnitafutie mtu ambaye atanifunza Kijaluo. Nimeona mnapeana watu. Jambo la pili, baba aliniambia na amesema wazi ya kwamba vyama vyote vya kisiasa viko ndani ya siasa kutafuta uongozi wa nchi. Mimi najua nyinyi watu wa Homa Bay mnajua tumewahi kushinda uchaguzi kama chama cha ODM. Mnakubali ama mnakataa? Tushawahi kushinda ama hatujawahi shinda? Si tumeshinda? Na najua ndani ya mioyo yenu mnaamini kwamba bado hiki chama kinaweza kushinda uchaguzi. Kama unaamini ODM bado ina uwezo wa kuunda serikali, niinulie mkono hapo tafadhali nione. Kwa hivyo kama unaamini kwamba chama hiki bado kina nguvu na uwezo wa kuweza kuunda serikali, katibu mkuu wa chama akisema kwamba mimi sitaunga mtu mwingine mkono bali baba Raila Amolo Odinga, katibu amekosea? Katibu amekosea? So mimi nataka niwaambie, kila mtu afanye kazi yake. Siku moja huyu baba Raila Amolo Odinga atakuja kuniambia mimi mwenyewe, hajawahi kuniambia kwa nini alinichagua kama katibu. Juzi wakati kulikuwa na nafasi, Mheshimiwa Wanga, wewe unajua ulikuwa pale.
Nikaomba baba, nikamwambia baba, si sasa basi unipe promotion kidogo, wacha nikuwe deputy party leader. Baba akakataa, akapewa Osotsi kazi, akasema Sifuna wewe baki hapo. Yeye mwenyewe atakuja kuniambia siku moja kwa nini alisema nibaki hapo. Hawa jamaa wetu, marafiki zetu wako kwa serikali, mimi ile serikali najua ni serikali ya Kenya Kwanza ambayo ilichaguliwa chini ya uongozi wa William Ruto. Nimesikia ndugu yangu hapo anaitwa Charles Kamuren. Kamuren, sisi Waluhya huwa tunasema kama mwenye boma bado yuko na hajashindwa kazi, usimuongelelee. Mimi ni Mbukusu, kazi ikinishinda kwa boma ndugu yangu atanisaidia. Haijanishinda. Kama msemaji wa chama amekaa hapa, wewe unaongeaje kwa niaba ya chama? Sisi tunajua pahali chama kiko. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hey, wewe unasema mmepumzika sasa. Mimi nawaambia msipumzike sana. Msipumzike sana, mlale, msahau kazi ya wananchi. Tafadhali fanyieni wananchi kazi. Na tunapokumbushana yale mambo ambayo tumesikizana, watu wasichukulie vibaya. Sisi baba ametuambia tunaweza kutoa maoni, lakini tunapotoa maoni tutoe maoni kwa njia ya heshima, tusikoseane wengine heshima. Jacob, mimi naomba tu ya kwamba hiki chama, the only thing we can do for this party, chama ambacho Charles Ong'ondo Were alikuwa na kienzi, tuwe na umoja. Tunaweza kuwa na mitazamo tofauti kuhusu mambo fulani, but if this party remains united, this ODM, baba, the future is extremely bright. Hawa watu wanapenda hiki chama. So sisi kama viongozi tusipotoshe wafuasi wetu ya kwamba ulisema 2027 chama cha ODM lazima kiwe kwenye debe.
The spokesman of the party is usually the Secretary General, Mr. Sifuna. When Mr. Sifuna speaks, he's speaking on behalf of the party. But then, Mr. Sifuna, saa ingine hapana kuwa chungu sana.
Starting with the Secretary General, my brother Sifuna, please, I am a member of your party. I don't belong to any other party. I belong to ODM. If I fail, there is no way 2027 you are talking about, you will convince anyone that ODM can run a government. And I belong to this party. I put a lot of effort since you sent us to the government. And the reason why I'm putting a lot of effort to reform this economy, Baba, I found this economy in bad shape. Si mchezo. Ilikuwa mbaya. It was bad. But the reason why I'm putting my effort, apart from being patriotic, I wanted to demonstrate to the whole world that if Raila Odinga became the president, these are the people he would have gone with to the government, and this is what they would have done. And therefore, my concluding remarks is that if I am there, I expect total 100 support from the party. Starting with the Secretary General, my brother Sifuna, please, I am a member of your party. I don't belong to any other party. I belong to ODM. If I fail, there is no way 2027 you are talking about, you will convince anyone that ODM can run a government. May God bless.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.